Cheza Simba na Pamba Jiji, na leo nitarajia Pamba Jiji utakuja na upinzani mkubwa baada ya kusikia hawa nyuma mwiko kupitia mdhamini wao wameweka milioni 100 Simba afungwe au milioni 50 watoe draw. Ndio maana unaona ilikuwa
Wewe Silva mmeweka kweli wewe?
Sasa mdhamini si anaidhamini timu bwana, kwani tatizo nini?
CGSM.
Kudhamini timu na ukiipa hela hakuna tatizo. Ndio timu anayoidhamini GSM. Sawa, hata ingetoa milioni 700 ingependeza vile vile. Wala haina shida.
Alafu swali langu lingine, huyu engineer ametoa gari mbili za watu za influencer bure wa Yanga waende Kigoma wakaiangalie Yanga yao na Mashujaa. Mbona hajaenda, amekuja mechi yetu?
Mimi nilikuwa namsafirisha mke wangu, kesho asubuhi anaondoka. Kwa hiyo ningeshindwa kwenda na kumsafirisha mke wangu. Yaani nina matatizo ya kifamilia kwa ujumla.
Au ni muongo? Mke wake yule pale yuko pale, usimuona muongo.
Ndo namsafirisha asubuhi. Namsafirisha asubuhi.
Bwana, performance ya Simba Sports Club ni kama mwanzo wadau walikuwa na hofu.
Mechi ilikuwa ni ngumu kwa sababu ukiwatizama Pamba Jiji kiufundi, leo walikuwa bora kwenye eneo la kuzuia kuanzia kwenye midfield ya katikati, lakini pia kwenye defensive maana mabeki. Lakini pili walikuwa na wanafanya ile counter attack to place, watu place kwenye eneo la juu na kutuvizia walau kufanya mashambulizi ya kushtukiza, what if it is possible, na hatimaye umeona wanapata goli zuri sana ambalo wanafunga na kusawazisha.
Mama hawana hela hao, usipige na upicha.
Lakini ukiangalia hapo ndipo walipofanikiwa Pamba Jiji. Simba ukitizama wapi ambapo tulishindwa kwa wini Pamba Jiji kipindi cha kwanza ni kwa eneo la midfielder.
Ana jambo.
Hatukuwa na midfielder ambayo ilikuwa na uwezo wa kutawanya mipira, kusupply mipira kwenye eneo la juu kwa haraka ili tufanye maamuzi sahihi kwenye eneo la mwisho la finishing, of which mwalimu leo ameanza na force number 9. Amemtumia Elie Mpanzu Kibisawala kama namba 9 muongo kwenye eneo la juu. Kihalisia Mpanzu sio natural number 9, ni winga. Lakini unaona ameanza eneo Maema kwenye eneo namba 10 katikati ya Yusuf Kagoma na Alassane Maodo Kante, of which hata goli ambalo tumefungwa limetoka kwa makosa ambayo amefanya Alassane Maodo Kante kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo leo mwalimu yeye ndo amepelekea tupate magoli machache, kwa sababu kama angeanza na namba 9 natural like Selemani Mwalimu kama alivyoanza, manake pressing ya Simba kwenye eneo la juu ilikuwa ni kubwa, na maybe pressure kwa mabeki wao ingekuwa ni kubwa, na hatimaye wakafanya makosa ambayo yangeweza tukatumia kujinufaisha tukapata magoli. Ukitizama Simba alivyoingia Selemani Mwalimu na Chama ni tofauti na Simba ambao walikuwa haina Selemani Mwalimu na Chama. Nini maana yake? Maana yake kilainishi kuna eneo la katikati ya uchezaji wa mpira, eneo la namba 10, maana yake Clatous Chota Chama alivyoingia aliintroduce ku unlock pattern kwenye eneo la juu, namna gani ambavyo anaweza kupitisha mpira ili walau eneo la mwisho la finishing lipate mipira mingi na hatimaye tuweze kupata nafasi ya kushinda. Na ndio maana ukamwona Selemani Mwalimu toka ameingia amekanyaga mpira, manake amefanya touching balls kwenye eneo la 14 mara 12 na hatimaye akaweza ku attempt mara moja ambako imegonga Besera na ikaweza kurudi. Unanielewa? Kwa hiyo hiyo pressing ndio hiyo pressure ndio imepelekea Libasse Gueye kupata nafasi ya kuweza kufunga goli la pili ambalo sisi imetupa matokeo. Kwa hiyo leo ukitizama Simba tumecheza vizuri, lakini hawa Pamba Jiji walikuja na mpango mkakati wa kuweza kudefense ili wasiweze kupata magoli, kufunga magoli mengi, na Simba ambayo imekuwa bora siku zote.
Bwana, licha ya ushindi Jibril Mamadou Kasali ameendelea kuwa gumzo mara baada ya performance yake ambayo haiwalizishi baadhi ya wanasimba.
Mamadou Kasari ni goalkeeper mzuri, lakini bado ana vitu vingi vya kufanya ili aendelee kuwa beki mzuri ambaye kuwa goalkeeper mzuri ambaye sisi tunamtumainia. Mamadou Kasari ni goalkeeper mzuri, isipokuwa kuna vitu ambavyo anavikosa vidogo vidogo ambavyo mojawapo ni lack of confidence, kitu ambacho anaweza kazalisha pasi mkali na vitu kama hivyo, lakini otherwise bado ni goalkeeper ambaye tunamuona anaweza katuvusha salama kwenye michezo minne ambayo imebakia NBC Premier League, unanielewa? Lakini ukitazama makosa mengi ambayo Simba tunafanya ni kuanzia kwenye eneo la kiungo cha chini kuja kwenye beki mpaka kwenye eneo la goalkeeping. Hapo ndipo makosa mengi huwa anazalishwa. Hata goli la leo ambalo tumefungwa limeanzia kwenye kiungo cha chini, makosa ambayo amefanya Alassane Maodo Kante ndio amepelekea ambayo tukaweza kufungwa. Nishukuru wachezaji wa Simba wengi ambao wamekuwa matured, ambao wameonyesha uwezo, pamoja na kwamba tumesawazisha goli, hiyo haikuwaondoa mchezoni, na introduction ya Chama pamoja na Selemani Mwalimu pamoja na Abraham Morris imepelekea eneo la ushapu la ushambuliaji kuwa hatari na maybe kuchezea mpira kuna maeneo mengi ya uwanja na hatimaye kuona kuna nafasi ya kuweza kupata goli. Na leo tunashukuru tumepata ushindi, ingawa Yanga bado anaongoza ligi na zimebakia mechi 4 kwake, mechi 4 kwetu sisi. Baada ya mechi hii tunaelekea Mbeya dhidi ya Mbeya City. Dua nyingi tuweze kushinda ili walau tushinde mechi zote zilizobakia, na tumwombee dua ambayo Yanga Afrika atoe draw mbili au apoteze mchezo mmoja, na sisi tutangaza ubingwa kwa mara nyingine upya.
Elie Mpanzu ni kama amewacheleweshea ushindi, clear chance mbili Akashuti baada ya kutoa pasi binafsi unazungumza.
Elie Mpanzu ni kweli pamoja kama amefunga moja ya goli bora sana ambayo tumeliona, set piece ya mpira uliokufa imepigwa na Neo Maema, imeenda mguuni kwake, akafanya quick turning, akaweza kugeuka na akaweza kuchagua engo wapi apeleke mpira, akapeleka kwenye nia posti, akafunga goli bora sana, lakini bado anaonyesha alikuwa ni mchoyo kwa baadhi ya moment mbili au tatu ambazo angeweza kutoa nafasi kwa mwenzie na hatimaye tukaweza kupata magoli.
Ubingwa unauona Dokta?
Ubingwa bado upo na Simba hawezi kutoa kuna ubingwa kwa sababu bado michezo minne imebakia. Yanga Afrika michezo minne, Simba michezo minne. Yanga Afrika ana TRA United, ana JKT, ana Azam, lakini pia ana Fountain Gate. Kwa anything can happen at any time t. Anaweza akapoteza mpira mechi kule dhidi ya JKT au dhidi ya Azam na sisi tukanyanyua kwapa.
Wanauliza kama mmeshindwa kumfunga nyie, hao wenzenu watawaweza?
Wataweza kwa sababu mbona alifungwa na timu ndogo tu timu gani imefunga Afrika msimu huu?
Dodoma.
Dodoma Jiji mbona alimpiga bao 3. Kama Dodoma Jiji amefunga YJKT, Y Azam. Lakini habari njema kwa Simba, Kevin Nashon. Kevin Nashon kutoka Pamba, kutoka Rock City, jiji la Sukuma, kiungo mgumu ambaye anakuja kusaidia na Yusufu Kagoma kwenye eneo la midfielder, ni mnyama kwa miaka mitatu na Simba tayari tumeshamsajili na kwa ada ya milioni 150 kwa kipindi cha miaka mitatu.
Kiungo mgumu.
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, Kevin Nashon, kiungo wa mpira, kiungo wa boli mzawa, ni mnyama kwa sasa.
Nasikia minong'ono wanasema Simba hawahitaji watu kama wale, wanahitaji zaidi ya wale.
Baba, Tanzania hii ukimtoa Yusuf Kagoma, Tanzania hii hakuna kiungo kama Yusuf Kagoma kuna eneo la kiungo mkabaji. Lakini ukimtoa Kagoma, anayemfuata kwa ubora ni Kevin Nashon, kijana mdogo wa Taifa Stars, Mtanzania kutoka kanda ya Ziwa ambaye ametua Simba kwa miaka mitatu. Huyo ndio Kevin Nashon, na anakuja kwenye eneo lile, anakuja kumsaidia Kagoma majukumu, kwa sababu the next season tunakwenda kwenye CAF Champions League ambayo National Ahli hayupo, mabingwa wetu mababa wengi wa Afrika hawapo. Kwa hiyo Simba ndio atakuwa bingwa, atakuwa ndio mbabe mkubwa kwenye hiyo CAF Champions League ya msimu ujao, na possibly inawezekana tukacheza finali na hatimaye kombe likaja nyumbani. Ladies and gentlemen, Kevin Nashon, he's here to stay. Niwaambie tu huyu ni gifted player, talented ambaye klabu ya Simba tumempata na mtamuona. Yaani wakati Yusuf Kagoma anasajiliwa Simba, watu wengi walikuwa hampi nafasi, na leo umemuona Tanzania nionyeshe kuna kiungo zaidi ya Yusuf Kagoma, ndio huyu Kevin Nashon. Jamani, miguu yake itazungumza uwanjani. Siongei sana. Tukutane mwezi wa 8.
Sasa huyu Kevin Nashon mshamsajili?
Tayari tumalize.
Kuna ruksa, dirisha haijafunguliwa, wewe unamsajili afu unamzuia asicheze.
Hiyo ni pre-contract, hajazuiliwa.
Kwa nini acheze mechi zenu?
Hajazuiliwa.
Mkataba wenu unasema kwamba ngoja kwanza.
Hajazuiliwa. Wewe hujui.
Ngoja masharti, dirisha bado, dirisha la usajili bado.
Kaka, hajazuiliwa kaka.
Nyinyi kwa nini mnatoa masharti? Kwa nini Nashon acheze?
Kocha hajaamua kumpanga.
Kwa nini Nashon acheze?
Kocha hajampanga.
Hakuna mechi ya pili Nashon acheze.
Mbona wewe Sure Boy hachezi? Mbona wewe Sure Boy hachezi?
Sio Shwaboy na Nashon ni vitu viwili tofauti.
Kwa nini Sure Boy hachezi? Wewe mbona Sure Boy hachezi?
Mmemsajili Nashon kwa taratibu zipi?
Wewe mbona kocha tulia, kocha hajataka kumpanga.
Ngoja, umeshamaliza kuongea. Kuna utaratibu upi wa kumsajili Nashon katika ligi yetu wakati dirisha la usajili haujafika?
Mbona Sure Boy hachezi?
Shwaboy amesajiliwa kitambo, yupo Yanga.
Mapenzi ya kocha. Mapenzi ya kocha.
Huyo mapenzi ya kocha ikiwa na Simba.
Mapenzi ya kocha.
Umesema kwamba umemsajili Nashon.
Kwani swali lingine, kwa nini wewe ukicheza Singida Black Stars wachezaji, nakuuliza swali.
Si ndio umemsajili Nashon? Umemsajili Nashon?
Kwa nini wewe ukicheza Singida Black Stars au hachezi?
Aucho alipewa kadi nyekundu, kila mtu anajua.
Acha zako bwana wewe.
Umeona?
Kwa nini wewe tu kila siku wewe? Wewe kila siku wewe tu babu wewe.
Nashon kwa nini? Ngoja nikwambie. Nashon kwa nini hachezi?
Nashon, kocha jamaa kumuona mwambu wako ni mechi ya leo.
Mechi zenu tu.
Si mechi ya leo.
Basi tuache na mijadala yenu.
Na yeye kasemaje?
Muulize mbona Aucho hachezi?
Kamsajili Nashon.
Hiyo mijadala mtatuua.
Mmemsajili Nashon.